Karibu Tuzo Online.
Shukrani sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati wanachama lakini pia na mashabiki wa klabu ya Simba wakianza kusahau machungu ya pilikapilika za kugombea jezi mpya za klabu ya Simba ambazo mwenye dili na uzi ambao umeweza kuzalishwa ni Fred Ngajilo ambaye ni maarufu kama VunjaBei, ameweza kuvunja ukimya na kuzungumza mengi, lakini pia na kufichua hasara ambayo ameweza kuipata kutokana na kuchelewa kwa jezi mpya za Simba, lakini pia na namna ambavyo mchakato mzima ulivyokuwa. VunjaBei anasema hasara hiyo imetokana na kubadilisha mfumo wa jezi za awali baada ya kubadilishwa kwa mdhamini kutoka SportPesa na kuwa Mbet. Mfanyabiashara huyo anasema kwamba mkataba mpya ambapo ulikuja ulikuwa amesha design jezi za mdhamini wa awali, hivyo kumtia hasara ya kiasi kikubwa cha fedha za kuweka mdhamini mpya. Na hasara kubwa ambayo ameweza kuipata ni kupoteza dola 150,000 ambazo kibongobongo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 349. Nimnukuu kile ambacho alikisema VunjaBei. Simba waliponipigia simu kuniambia juu ya kusitisha uzalishaji wa jezi kutokana na mkataba mpya, basi ikanibidi na mimi nipige simu zoezi lisitishwe, jambo ambalo limefanya jezi zichelewe. Mkataba na mdhamini wa sasa ulikuwa mzuri na ndio maana tuliamua kutulia ili kuzungumza na kuweka mambo sawa, kwa kuwa zile ni pesa za wanasimba. Kitendo cha kukurupuka kisa mkataba una pesa ndefu halafu mkaharibu sio sawa. Lakini pia VunjaBei anasema athari ya kuchelewa kwa jezi ni kitendo cha wanasimba kukwazika, lakini hakukuwa na namna, aliona ni bora kuchelewa kuvaa jezi halafu mkataba ukawa mzuri. Uzio mpya ambao ulichelewa kutambulishwa na hata ulipotolewa hadharani haukupatikana kirahisi na kuwakera mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lakini uongozi ulitoa ufafanuzi mapema na kusema kwamba jezi hizo zitaweza kuzinduliwa kabla ya siku ya Simba Day, ambapo ni kweli ziliweza kuzinduliwa. Lakini VunjaBei akaendelea kwa kusema kwamba hata mimi niliumia jezi kuchelewa, usafirishaji umekuwa shida kubwa kutokana na mambo mengi kwa sasa, lakini kuanzia wiki ijayo zitakuwa zimefika na meli. Na amesema kwamba mkataba wa jezi za Simba umemfanya jina lake kuzidi kuwa kubwa, hivyo hata kitendo cha kupata hasara hiyo ya matayarisho ya awali hakuona shida na aliamua kukaa kimya. Kama ambavyo umeweza kumsikia VunjaBei, maoni yako ni yapi? Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.